Katika jitihada za kukabili ugonjwa wa Ebola, wahudumu wa afya mashinani maeneo bunge ya Kanduyi na Sirisia wamepata mafunzo kutoka kwa maafisa wa Wizara ya Afya na wataalam ili kuwawezesha kutoa uhamasisho kwa wakazi kuhusu Ebola. Huyu hapa Eric Lumbasi.
Afisa wa shirika la Food for the Hungry Emmanuel Were anahoji kuwa hatua hii inalenga kusaidia wahudumu hao kupata ufahamu kuhusu ugonjwa huo, akisema kwa kuwa maeneo hayo yako karibu na mpaka wa Uganda yanastahili kuwa salama.
Na siku ya leo tumeweza kuwa hapa tukiwa tunahamasisha hawa madaktari wa mashinani wakaweze kwenda kuhamasisha wale ambao wako manyumbani, tukijua ya kwamba wako na nyumba karibu 100 zile ambazo wao huenda kuwahamasisha na kuwashughulikia kwa mambo ya afya. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa katika sub county ya Sirisia, tumekuwa katika Kanduyi na tumekuwa tukitrain our CHPs wakaweze kujua haya masuala ya Ebola si ya kwamba haipo, ipo kwa sababu sisi tuko karibu na Uganda. Uganda imeweza kupatikana ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa na hivi virusi, na ukienda Kongo kuna watu wale ambao wamekufa kwa sababu ya virusi ya Ebola. Kwa hivyo shirika ambalo ni la Food for the Hungry Kenya na pamoja na CDS Kenya tumekuja pamoja ili tukaweze kuhamasisha wananchi especially wa Bungoma County.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Moses Ouma anayehoji kuwa ugonjwa huo ni hatari, akisema kinga inashinda tiba na hivyo ni vyema kuwa na ufahamu wa kulinda jamii dhidi ya ugonjwa huo.
Mtu anaweza jiuliza kwa nini Kenya? Ni kwa sababu kwa kawaida huwa tunasema heri kinga kuliko kutibu, na hasa inatupaswa we take preventive measures towards ensuring that our community is safe in terms of and also preparedness and also issues of management as far as Ebola virus disease is concerned. And as such, looking at the initiatives, we are targeting the members of the community to be safe, and the right approach is ensuring that we strengthen community health services by working together with the community health promoters.
Baadhi ya wahudumu waliopata mafunzo hayo wameelezea kujitolea kwao kuhakikisha uhamasisho huo unafika mashinani, wakisema ni jukumu lao kuhakikisha wanakuwa salama.
Ili kutupatia training, ili tukitoka hapa nasi tupepe ujumbe, tupeleke huko mashinani, tufunze wanavijiji, alafu wapate ujumbe ya kwamba Ebola ipo na natakana tujue njia za kuzuia na kucontrol. Sasa tumepata knowledge, tutawafundisha na wajue ya kwamba ugonjwa wa Ebola upo, na kwa sababu sisi tuko karibu kwa boda, inatakikana pia nini community ijue ya kwamba wako at a higher risk.
Eric Lumbasi, West TV, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma.